Kuna kijana huko maeneo haya hapa juu, una shati kama la blue, unaitwa kama John au Paul. Naona jiwe, na ile jiwe kubwa naliona Mwanza, sehemu inaitwa Nyegezi, Mwanza. Your brother's name is Japhet.
Jina la kaka yako anaitwa Japhet.
He was born in 24th of August.
Alizaliwa tarehe 24 ya Agosti.
You another brother called Frank.
Una kaka yako mwingine anaitwa Frankie.
He has a girlfriend. I don't know whether there's a girlfriend or whether there's a wife.
Sijui ana mtu kama girlfriend au mke wake.
But I saw a baby boy.
Papa is right here.
Lakini niliona kwamba ana mtoto wa kiume naye.
I don't know if you're hearing me.
Sijui kama wanisikia.
Huh?
Yes, I'm hearing.
I saw attack.
Nimeona uvamizi.
Have you been in Mwanza?
Yes.
Umeshakuwepo Mwanza?
Huh?
Anasema ndio.
Huh?
Ndio.
Do you know what I'm talking about?
Unajua ninachokizungumzia?
Yes. Ndio.
Umeshakuwepo Mwanza?
Ndio.
Nani alishakuwepo Nyegezi?
Nimesoma Nyegezi, kakangu Japhet pia amesoma Nyegezi.
Japhet ni kakako.
Ndio.
Japhet alizaliwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 7 wa 8.
August 24.
Yes.
Amezaliwa mwezi wa 8 tarehe 24.
Wana. Yeah.
Anasema ni kweli.
Professor.
Major, major.
And I saw Frank.
Na nimemwona Frankie.
Frank ni kakangu wa kwanza.
And I saw a boy.
Na nikamwona mtoto mdogo.
Ana mtoto wa kwanza wa kiume anaitwa Ryan.
And I saw attack in a family.
Na nimeona uvamizi katika familia.
But the Lord said that because you're here today, I'm going to deliver your family.
Lakini Bwana anasema kwa sababu kwa hapa siku ya leo anaenda kuifungua familia yako.
Nikikuangalia wakati huu Mungu ananiambia kwamba anataka kukuinua, lakini shetani, hao jamaa wote watatu wamefungwa chini kwenye jiwe limetupwa kwenye ziwa Victoria. Anthony ni nani?
Anton ni rafiki yake Frank kakangu.
Dennis.
Dennis ni ndugu yangu.
The father of Dennis.
Babake Dennis.
Ni kakake babangu.
Anaitwa nani?
Jina lake limenitoka.
I saw all of them, they are caged down.
Niliona wote wamefungwa chini.
Kwa sababu ninaona hapa, naona itakiwa uwe mbali sana as I'm talking right now.
Na wazungumza wakati huu.
Lakini naona shetani ameyapiga chini maisha yako. I saw a bank.
Nimeona benki.
I saw a bank in your chest.
Nimeona benki kwenye kifua chako.
Nilifanya kazi.
And I saw you are supposed to be employed there.
Na nimeona kwamba unatakiwa kuajiriwa pale.
Wakati tunafanya restoration, takiwa unarudishiwa kazi yako.
Nilikuwa benki nikaacha.
Uliacha.
Ndio.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Nini fanya uache?
Niliingia kwenye network marketing.
But I saw your position. God wanted you to be in that bank.
Lakini niona sehemu yako Mungu alikuwa anataka uwepo katika ile benki.
Because I saw Tanzania.
Kwa sababu nimeona Tanzania
And I saw T be broken down.
na nimeona T ikianguka chini.
Ni Azania Bank.
Azania Bank. And the Lord is saying that I'm going
The God.
Major.
to bless you and I'm going to elevate you.
Na Bwana anasema naenda kubariki na naenda kuinua.
Amina.
Are you ready to go high, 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 high?
Yes, I'm ready.
Uko tayari kwenda juu juu zaidi?
Your name is John.
Jina lako ni John.
Yes, my name is John Paul.
And who is Paul?
My name is John Paul.
Na nani kama Paulo?
And who is Salamba?
Nani kama Sara?
Salamba is my surname.
Is your surname.
Sema ni jina lake la ukoo.
Major prophet.
Professor.
Sema Bwana Yesu.
Na Yesu.
John lazima inuke.
John lazima inuke.
Kuna confusion. I see crossroad.
Ninaona njia panda.
Kuna confusion ambayo naiona kwenye maisha yako. Unahitaji God's divine direction.
Unahitaji mwongozo wa kimungu.
I don't know if you understand me.
Sijui kama unanielewa.
Roho Mungu ananiambia hivi, in the next 3 years you are supposed to be big.
Bwana anasema katika miaka mitatu inayokuja itabidi uwe mtu mkuu sana.
But I see this spirit from your father's house.
Lakini nimeona hii roho kutoka kwenye nyumba ya baba yako.
Ninaona hizi roho kutoka Mwanza zikiwa zinakushusha chini. Ni mara ngapi unakuja leo hapa?
Ndio mara yangu ya kwanza.
Mara kwanza.
Ndio.
We never spoke.
Hatujawahi kuzungumza, anasema hapana.
Are you sure?
Una uhakika?
Hataki kuonana.
Hapana, hatuja. Nadhani hapana, hujawahi.
Frank sitaki kuongea naye. Japhet kabisa.
Hapana. Kabisa.
Paul
Paul ni mimi.
sijawahi kuongea naye kabisa.
Hapana, hapana.
How do I know your life?
Naweza vipi kuyajua maisha yako?
Kuna kitu cha ndani sana sitaki kuongea public. But the Lord said that change your ways.
Lakini Bwana anasema badilisha njia yako.
I want to bless you.
Nataka kukubariki.
Akwambia come close to me.
Anasema nikaribie mimi.
I want to take you higher.
Nataka kukupeleka juu zaidi.
Pick up a God. The end of this month I'll be starting 101.
Mwisho wa mwezi huu nitaanza program ya mtu mmoja mmoja.
Hakikisha unaweka registration kwa ajili ya Appointment za kuonana na mtu mmoja mmoja nikupe direction ya maisha yako. You're so big.
Wewe ni mtu mkuu sana.
Father, I bless him.
Baba, ninambariki.
Sema mawe aina yote yaliyofunga huko Mwanza tunayavunja vunja. Wachawi wa Mwanza wanatumia mawe kama antena zao. John, I bless him
Yohana, ninakubariki
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Your destiny is covered by the blood of Jesus.
Hatima yako imehatamiwa kwa damu ya Yesu.
I saw a big door of business being opened for you.
Nimeona mlango mkubwa wa biashara unafunguka kwa ajili yako.
Okay? God bless you in Jesus' name.
Mungu akubariki katika jina la Yesu.
God bless you in Jesus' name.
Mungu akubariki katika jina la Yesu.
Kila mmoja inua mikono yako juu, sema Baba wa mbinguni, kuanzia jioni ya leo, kuanzia jioni ya leo lazima niinuke kwa damu ya Yesu.
Lazima niinuke.
Huyu ni mke wako? Eh? I see problem to your wife.
Naona tatizo kwa mke wako.
Yuko wapi wakati huu? Huyu hapa.
Ndio.
Kumbe mpo hapa hapa.
Ndio.
Sasa kwa unashika picha yake? Eh?
Ilikuwa na shida na
I know, I see problem.
Najua ninaliona hili tatizo.
Kama nisingemuona ningekwambia mama ni mgonjwa wakati.
Baba, kweli.
Na ningekwambia mmetoka hospitali.
Ni kweli tumetoka hospitali.
Hospitali imetoka kwa ajili ya nini?
Nilikuwa nimeparalyze.
Pokea uponyaji wako.
Power.
Sema Bwana Yesu, jioni ya leo naingia kwenye mpenyo.
Bwana Yesu.
Yoyote ulioko hapa unaenda umevaa t-shirt nyeupe, una silver, una laba za silver zina ufite mweupe. Kuna mtu anataka kufa nyumbani. Sijajua kama una connection na Kagera. Una laba za silver zina ufito mweupe. Riza, Roiza, Riza. Wakati anajiandaa Reza, sijajua kwa chooni au vipi. Riza kama ni jina la pili. Sijajua jina la kwanza nani. Kuna mama mwingine una mtoto anaitwa Gabriela. Uko hapa. Mwanao anaitwa Gabriela. Unakaa Kimara. Margaret, Margareta, Margaret, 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 wrong way, Margaret, wrong way. Baba yako ni kama Leonard
Christian Riza.
Christian Riza.
Yes.
Nataka uje kwa haraka.
Renard ni nani?
Babangu.
Eh?
Babangu.
Is there anyone know Renard here?
Kuna mtu anamjua Leonard here hapa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Why you are not running? Unaona kabisa viatu vya silver, ufito mweupe, t-shirt nyeupe. It's him.
Ni yeye.
Gabriela yuko wapi?
Ipo juu.
Eh?
Ipo juu.
Amezaliwa mwezi wa 3.
Ndio.
March.
Ndio. Ndio.
March.
Ndio baba.
Professor.
Professor.
I see attack
Ninaona uvamizi
upon Gabriela.
juu ya Gabriela.
And the Lord said that I'm delivering your family. Who is Samuel?
Na Bwana anasema naifungua familia yako. Samuel ni nani?
Kakaangu.
Samuel.
Kakaangu.
I saw also attack upon Samuel.
Nimeona pia uvamizi juu ya Samueli.
Because right now Samuel, kuna wakati watashafanya kazi kwenye networking company.
Ndio yupo kwenye na telecom.
TTCL.
Yes, yes.
TTCL.
Professor.
Major.
Ninaona attack.
Anaumwa.
Yes.
Yes.
Sana.
Anaumwa figo.
Figo.
Ndio.
If we don't pray, we shall lose him.
Tusipoomba tutampoteza.
Very soon.
Mapema sana.
Very soon.
Mapema sana.
We need to pray.
Imetupasa kuomba.
Huyu ndio Gabriela.
Ndio baba.
Azaliwa mwezi wa 3.
Ndio baba.
Na kuombea kakako asife.
Amina baba.
Ni mara ngapi unakuja kanisani?
Na miezi mmoja na nusu sasa.
Mwezi mmoja na nusu.
Ndio baba.
Do you believe God can change your life?
Yes, I believe.
Unamwamini Mungu kwamba anaweza kubadilisha maisha yako?
Gabriela, where is your father?
Yes.
Babako yuko wapi?
Hmm? You don't know.
Haujui.
God will locate your father.
Mungu atamtafuta baba yako.
Mama, hujamwambia baba yuko wapi?
Anajua yuko wapi. Yupo Dar es Salaam, anakaa Bunju.
Anakaa Bunju.
Ndio baba.
Lakini hamuishi pamoja.
Hapana. Mimi nakaa Mbezi Salasala baba.
Mbezi Salasala.
Ndio.
Hamkai pamoja.
Hapana.
Okay, Mbezi Salasala I thought it maybe it's Kamara.
Hapana.
Roho Mungu anakufungua leo.
Amina baba.
Naweza nikampata kakako Samuel. Sam.
Ndio. Ndio nitamleta.
Mwambie shetani anataka kuondoa uhai wake.
Nitamwambia.
Familia yenu mmekuwa attacked isivyo kwa kawaida.
Ni ukweli, we are orphans. Tumebaki watatu. Tulikuwa watano watoto, tumebaki watatu. Baba na mama wamefariki muda.
Muda mrefu sana.
Ndio, tangia 2015.
Piga magoti. Nataka tumwombee kaka yake asife, right? Hallelujah. Christian, God is going to bless you.
Mungu anaenda kukubariki.
There is elevation that I saw upon you.
Kuna kuinuliwa ambako kunakuja juu yako.
And the Lord is saying, where you came from?
Umetokea wapi?
Bukoba. Mungu anaambia kwamba anataka kubadilisha maisha yako kuanzia jioni ya leo.
Receive it.
Mama, I want you to pray for these 3 days.
Nataka uombe kwa hizi siku tatu.
Sawa baba.
Kwa sababu on June, mwezi wa
Yes.
Kwa sababu mwezi wa 6
sita naona ajali kwako. I see a small, small car. Do you have a small car?
naona gari ndogo. Una gari ndogo.
Ndio. Ndio.
Small, small.
Yes.
Kidogo dogo.
Silver car.
Yes.
Imekaa kama I don't know. I don't know what it's sport Ractis.
It's a Ractis. Ndio baba.
Silver.
Yes.
I see number T.
Naona namba T.
I see number 3.
Naona namba 3.
I see number 2.
Naona namba 2.
I see number 0.
Naona namba 0.
I see D.
Naona D.
I see S.
Naona S.
I see R.
Naona I.
Do you know R?
That's the plate number.
That is a plate number.
Prophesy.
I saw accident.
Nimeona ajali.
Niokoe baba.
I saw accident.
Nimeona ajali.
Niokoe baba.
I wanted to bring this car
Nataka ulilete gari hili
so that we can pray for this car.
ili tuliombee gari hili.
Amen.
I don't even understand me.
Yes, I understand.
Sijui kama unanielewa.
Nyesheni mikono yenu. Kwake? Sema Baba wa mbinguni, tuna cancel ajali.
Baba wa mbinguni, tuna cancel ajali, tunazuia ajali kwa damu ya Yesu.
Tunazuia ajali kwa damu ya Yesu. Ajali toeka.
Ajali toeka,
Ajali toeka.
ajali toeka.
Kaka yake Samuel
Kaka yake Samuel apone figo.
apone figo. Omba kwa ajili yao. Rina mosho.
Lisa Prahadas Jebre Ezozia Kida Zia Zuzis.
Sa.
Break in the mighty name of Jesus.
Rasuda haidida ha.
We cancel every spirit of an accident.
Now I understand. Kumbe nyinyi ndugu.
Sasa hivi naelewa.
Eh?
Ndio.
Wote mlikuwa mmekaa juu.
Ndio.
Ah. Ni nani kwako? Eh?
Dada.
Dada yako. Sasa nikawa nachanganya maono yako wewe na dada yako. Haleluya. Kwa maana sasa dada lakini na nguo nyeupe juu, eti nikaona laba ya silver. Yesu anafungua. Huyu ndio baba.
Baba anaumwa, anategemea kufanyia operation Ijumaa.
Subiri, ana manyama kwenye pua.
Ndio.
Eh?
Ndio baba.
Sio tu operation ya manyama mengi.
Ndio.
Lakini hizi nyama zilivyo hii ni cancer. Ni cancer. Hospitali amesemaje?
Ni kansa iko.
Hii ni cancer. We need to dry up the cancer now.
Imetupasa kuikausha hii kansa wakati huu.
Yes.
Yuko wapi baba yako?
Yuko hapa Dar es Salaam.
Yuko hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Yuko hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Sema Yesu, tunayeyusha kansa.
Yes.
Hebu nataka uombe yeyusha kansa juu yao, yeyusha kansa juu yao. Shika picha. Yeyusha kansa juu yao. Tunaamuru kansa iondoke kwa baba yenu. Kansa yeyuke kwa mzee wenu. In Jesus name. Sema kansa yeyuke.
Kansa yeyuke.
Kansa yeyuke.
Kansa yeyuke.
Kansa yeyuke.
Kansa yeyuke.
Hizi nyama nyama zilianza mwaka gani?
Zilianza kama miaka miwili mitatu iliyopita.
Akafanyiwa operation ya kwanza.
Kwanza zimerudi tena.
Ndio zimerudi.
Umeona tatizo halitarudi tena kwako.
Amen.
It is done.
Imekuwa.
Tamleta baba. Kila mmoja.
Musa yuko mtoto wangu. Mtoto wa kaka yangu Pius.
Prophesy.
Kuna shida naiona nyumbani kwenu mzee.
Amina.
Yesu anataka kuiondoa.
Oh yes.
Amina.
Na naona mauti.
Amina.
Kwa sababu nafika mpaka wilaya, I don't know wilaya, nafika wilaya ya Meatu. Naenda kwenye kata ya Nkoma.
Amina.
Nkoma.
Amina.
Nkoma.
Amina.
Unajua Nkoma?
Ndio nakokaa mimi.
Unakaa Nkoma.
Ndio.
Prophesy, Daddy.
Kwenye kata ya Nkoma. Nikifika kwenye kata ya Nkoma naingia kwenye zahanati, na zahanati ya Nkoma.
Amina.
Unaifahamu zahanati ya Nkoma?
Nimetumika pale.
Nikifika kwenye zahanati ya Nkoma namkuta daktari akiwa kwenye zahanati ya Nkoma. Huyu daktari namuona anaitwa Elias.
Yes, Daddy.
Amina.
Lakini ni daktari lakini ni mgonjwa pia.
Amina.
Prophesy the general.
Yesu ananiambia, anasemaje?
Anasema Elias ni yeye.
Elias ndio mimi.
Elias ndio wewe mwenyewe. Wakati ulikuwa na nguvu kwenye hii zahanati. Ninaona kuna msiba ambao unataka kuja nyumbani kwenu.
Prophesy.
Kwa sababu niko nyumbani kwenu wakati huu.
Yes, Daddy.
Na naona vitu haviko sawa nyumbani kwako.
Ya.
Yesu ananiambia kwamba wagonjwa nyumbani kwako wanaenda kuponywa.
Ni kweli. Mimi ndiye nayeumwa na wengine wapo.
Sasa nasema hivi, magonjwa nyumbani kwenu, kwa sababu nilikuwa naona pia shida kwa Charles. Nilikuwa naona shida pia kwa Musa. Huyu kijana Musa anapenda mpira sana.
Kweli. Kweli.
Anapenda mpira isema kwa kawaida. Musa ni mtoto wa Pius.
Ndio.
Pius Ipilimomo Pilima.
Ipimilo.
Ipilimilo.
Prophesy the general.
Roho wa Bwana ananiambia magonjwa yanaenda kuisha nyumbani kwenu.
Yes.
Amina.
Na mauti inaondoka nyumbani kwenu.
Yes, sir.
Amina.
Leo nikikuwekea mkono unaenda kupona.
Amen.
Nasema unaenda kupona.
Naenda
Amen.
Jesus.
kupona.
Unaenda kupona.
Ninaenda kupona.
Yeah. Kuna mtu alikuloga wewe. Kuna mtu alikuloga akachukua uzao wako wote.
Prophesy.
Alichukua uzao wako wote.
Kweli.
Una watoto wangapi?
Watoto 7.
7. Mtoto ambaye yuko upande wako ni nani?
Na?
Mtoto ambaye anakusupport wewe ni nani?
Ya, bado najitegemea. Watoto wangu hawajapata kazi.
Shetani ameiba uzao wako wote. Hallelujah.
Professor.
Wait.
Professor.
Wait.
Professor.
Can you imagine? Baba angetoka anarudi wapi?
Simiyu.
What is High Term International Limited?
Haitam International Limited ni nini?
Ni Huntim International.
Hatim International Limited.
Ndio. Ndio.
Ni nini?
Ilikuwa kampuni ambayo nilikuwa nafanyia kazi.
Tangu ulipotoka, ulivologwa ukatoka kwenye hii kampuni mpaka leo hii huna kazi.
Ni kweli.
Kwa sababu nakuona 2016 ulikuwepo, 2016 17, I don't know.
Naam.
Lakini kazi hii ilivyoisha, kwanza hata afya yako sio hii ulionayo.
Ni kweli.
Ulikuwa mnene.
Ni kweli baba.
Ulikuwa mnene.
Kweli baba.
Ulikuwa una afya nzuri. Ukiwa umekalia kiti kama sales manager.
Naam.
Mtu mmoja akachukia. Akasema atanitambua, akang'ata kidole. Kesho yake ukaja kazi ilivyoishaisha hauelewi iliishaishaje.
Ni kweli baba.
Na tangu hapo nyota yako inatumika somewhere. Mtu anatumia nyota yako hata uombe kazi vipi haupati.
Ni kweli baba.
2017, 18, 19, 20, 21. Hey, miaka mitano una kazi.
Ni kweli.
5 years.
Miaka 5.
Familia yako inaishije?
Kwa shida sana.
My God.
Prophesy.
Roho Mungu anaambia hivi, ukiamini leo unaenda kupata kazi tena.
Amen.
The general.
Ukiamini leo, kwa sababu ninaenda mpaka mwaka 1960, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69.
Amina.
Mwaka 1969 ilikuwa July, sio January, July.
Naam. Naam.
Ilikuwa July.
Naam.
Ilikuwa July.
Naam.
Ilikuwa July.
Julai.
July.
Naam.
Ilikuwa ni usiku wa tarehe 2.
Ni kweli baba.
Tarehe 2.
Ndio.
Namwona mtoto akiwa analia. Ulizaliwa mwaka gani baba?
Nimezaliwa tarehe 2 mwezi wa 7 1969.
The general.
Roho Bwana ananiambia hivi, tangu unazaliwa na kujua shetani anataka kukuonea, lakini maisha yako yanabadilika jioni ya leo.
Naam. Naam. Asante baba, nashukuru.
Ali ni nani?
Ali alikuwa ni baba ambaye alikuwa aliishi na mama baada
Ya babako kuwa hayupo.
na
Eh? Roho Mungu ananiambia hivi, sijui nini kitokea hapo katikati, lakini ananiambia maisha ya Gervas yanabadilika leo.
nashukuru baba.
Gervas ni nani?
Ni mimi hapa.
Kapokea kazi.
Prophesy.
Pokea kazi leo, unarudi kazini tena.
Asante baba.
Huyu bwana alikuwa na afya, alikuwa zimonya. Miaka 5 bila kazi. Mwezi wa 5 ukapate kazi.
Amen, amen.
Anasema ukapate kazi Gervas.
Amen, amen baba.
Njoo, njoo, njoo nikwambie, njoo, njoo. Piga magoti. Ni nani anashughulika na masuala ya shule?
Ni mtoto wangu wa pili na wadogo pia wako shuleni.
Ni mtoto wako wa pili. Yesu anaenda kuwagusa wote. Nasikia Mkude.
Mkude ni huyo baba ambaye alinilea,
Yuko wapi wakati huu?
ameshafariki.
Nyosheni mikono yenu kwake. Sema Yesu, fungua fahamu zake.
Fungua fahamu zake, rudisha nyota yake, kuanzia sasa apate kazi tena, kwa jina la Yesu.
Rudisha nyota yake. Kuanzia sasa akapate kazi tena. Kwa jina la Yesu. Receive a job in Jesus name.
Pokea kazi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Unaenda kupata kazi mzee, faster faster.
Amen.
Kwa sasa hizi unashughulika na nini?
Sasa hivi sishughuliki na chochote, nipo tu, ni driver, lakini wakati mwingine nikipata gari siku mbili tatu hakuna.
Upo tu. Ah, what a wicked. Wachawi ni wabaya, eh?
Sana,
Can you imagine? Miaka 5, sasa miaka 5.
kweli baba.
Haiwezekani.
Yes.
Unaenda kupata kazi, nyota yako imerudi tena.
Amen, amen. Nashukuru sana baba. Asante.
Kaka,